Tu jishughulishe, jishughulishe, tafuta sababu. Takwa, kumcha Allah huku unatafuta sababu. Yarzuquhu min haythu la yahtasib, atamruzuku pasi na kutarajia. Kwa maana yuko na sababu zake, anauza karanga, anauza mayai, anabeba mizigo, anafanya hivi, bodaboda, ambaye anajitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bodaboda ambaye ameambiwa nipeleke gesti, kuna buzi langu nataka nikalichune, kuna hawara yangu. Yule bodaboda la, mimi bwana, hii pikipiki yangu bwana sio hivi. Hatusemi aulize ulize kwamba wewe unaenda wapi. La, huyu kaja na kashakwambia naenda wapi. Kumpeleka kwako inaweza kuwa sababu ya yeye kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah atafungua riziki. Na Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya ni kuhakikisha ya kuwa atakupa tu riziki katika aina yote. Anaweza akapatikana mtu kidogo tu umemtoa hapa umempeleka sokoni, au umembeba umempeleka sehemu, mara amekupa zaidi na zaidi ya ile. Lakini si hivyo, hata katika biashara watu wanafanya biashara wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ghish. Anasema mchele wangu sitaki kupaka mafuta bwana, ili niwavutie watu. La, sitaki kupaka mafuta watu wavutiwe, watakuja tu watu. Allah subhanahu wa ta'ala yaftah alayhi.